Kwa sababu si uwekezaji, si lazima ukulipe, si ndio? Kwa hiyo utagundua kwamba ni mtaji mkubwa lakini tija ndogo. Umeona? Sasa tuchukulie kwamba hebu chukua hii pesa ya bajaji milioni 8 weka kwenye ufugaji wa sungura, alafu tukutane baada ya miezi 12. Umeona? Lazima utakuwa umebadilika. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa na nyumba nzuri, utakuwa na usafiri wa uhakika na utakuwa na mradi endelevu. Huo ndio ukweli, na ninataka nikuambie, kama unataka tukuhakikishie zaidi ya hapo, fika ofisini kwetu, fika kwa mawakala wetu, sisi na wewe tuanze huu mradi, baada ya mwaka tukutane. Umeona, utaona hiyo tofauti. Nimetoa mfano wa bajaji, si ndio? Haya, tuje kwenye bodaboda. Bodaboda, mtaji wa bodaboda ni 2.5. Umeona, umalize license na kila kitu, uingie barabarani. Kwa kutwa unaambiwa utaletewa shilingi 5,000 mpaka 7,000 kwa siku, na hiyo ndio inayolinda tena hiyo pikipiki. Na wengine wamekutana na changamoto, wanaambiwa kwamba baada ya miezi 10 hiyo pikipiki inakuwa sio yako tena, Bwana Kilala, inakuwa ni ya huyo dereva wa bodaboda. Hakuna ubaya, hayo ni makubaliano. Lakini sasa tunazungumzia kulinganisha mradi huu wa ufugaji wa sungura na miradi mingine. Umeona uwekezaji huo na huu uwekezaji wa sungura. Kwenye sungura ukiweka mtaji wa milioni 2.5, baada ya mwaka unakuwa ni mtu mwingine. Umeona? Na pia kwa mfano ukinunua daladala ya Hiace ni shilingi milioni 25. Milioni 25 kwa siku unaambiwa utaletewa shilingi 50,000 kwa siku. Ndio unaletewa na kondakta na dereva wanakuletea. Sasa tunazungumza, tuje kwenye ukweli, milioni 25 umeiwekeza. Umeona? Nimewahi kumiliki daladala, nimewahi kumiliki taksi, umeona? Lakini kila siku nilikuwa na asubuhi nikiamka ni ugomvi na madereva wanapokuja kuchukua funguo. Umeona? Sioni hela, nakutana na hadisi. Sasa nataka niwaambie tugeuke, umeona? Tuwekeze katika ufugaji huu, umeona? Au ufugaji mwingine wenye tija au kilimo biashara. Umeona? Hicho kina faida kwa sababu unachohakikishiwa ni soko. Mabenki sasa hivi yameukubali mradi huu na wako tayari kuwekeza kwa wale wafugaji. Wanachohitaji, anza huo ufugaji and then wao wanakupa boosting capital, yani ya kuendeleza huo mradi wako. Sasa sijui tufanyeje. Mimi nazungumza kwamba tufanye kazi kwa bidii na uhakika tutafanikiwa. Kwa hivyo niseme tu kwa yule ambaye alikuwa anaulizia kuhusiana na mtaji, nadhani ameelewa kwamba mtaji ni kiasi kidogo tu. Na pia kwa ndugu yangu wa Nzega, yeye alikuwa anataka ajue mbegu atazipataje. Namba za simu tumemtajia, na pia anaweza kuwasiliana na wakala wetu wa Shinyanga. Wakala wetu wa Shinyanga yuko karibu na Nzega, anaweza akaenda pale akawasiliana na yeye, na ile ni eneo ambalo analiservice kwa sasa hivi, anaweza kuwasiliana naye, ambaye ni Easy Flex Production, yuko Shinyanga. Ni namba 0754 266 396. Akipiga namba hizo anaweza akapata hiyo huduma huyu ndugu yangu wa Nzega.
Watoto hawa watahamasika kuingia kwenye ufugaji.
Ndio.
Hawa sungura wapo wa kutosha kuwapatia watoto.
Ya, kwa ukweli niseme tu ndugu yangu Kilala, mradi huu tumeuandaa. Tumeuandaa kwa nyanja zote, na tunataka tu kumhakikishia yule ambaye anataka kujoin katika mradi huu, baada tu ya mabanda kukamilika kwa ujenzi, anapata supply ya sungura. Na tumekuwa tukifanya hivyo na tunaendelea kufanya hivyo. Juzi tulikuwa kwa Mwanza tumetoa sungura, tulikuwa kwa Shinyanga tumetoa sungura, tulikuwa kwa Moshi tumetoa sungura, tunarudi tena Moshi na Arusha tutatoa sungura, na Dodoma tutatoa sungura, Iringa tutatoa sungura, Mbeya huko kwa mama Mwakabungu tutatoa sungura, na Tanga tutatoa sungura, Morogoro wanafuga, Pwani wanafuga, Dar es Salaam wanafuga. Kwa hivyo niseme tu kwamba ni wewe, juhudi ni ya kwako. Sisi tumejiandaa na tuna uhakika wa kutosheleza wafugaji wetu wote. Ndio.
Haya, mpenzi mtazamaji, tuna dakika chache sana tuweze kutoka hapa. Hizo picha unazoziona hapa ni wale ambao wamechukua hatua za kwanza kabisa, na hao unaoona hapo ni wafanyakazi wa TBCC ambao wamefika kununua sungura hao. Tunaona kuna sungura wadogo, kuna sungura wakubwa na wale ambao wanapaswa kuuzwa. Kwa muda gani sasa tunajuaje kama hawa sasa ndio wanatakiwa kuuzwa na huyu bado?
Yeah. Kinachoangaliwa ni sungura yule, kwa sababu kila mmoja, kila sungura
Hebu naomba tupokee simu hii hapa. Tupokee simu hii hapa. Kuna simu, hello? Hello?
Hello, Mr. Clara.
Naam, Ton, karibu.
Asante sana bwana. Mimi nasema jamani, asanteni sana kwa programu hii kipindi hii kwa muda mrefu.
Ndio.
Na sasa wengine tuko tayari jamani, ya mambo yashazungumzwa sana. Tuna mashamba wengine tungeanza hii baada ya kusupply Iringa wapi huko wenzetu wamepata. Sisi tuko tayari hata kesho bwana. Mabanda tunahitaji utaalamu, tunahitaji sungura hao, tufanyeje bwana? Kesho, hata kesho tuko tayari, tuko Bunju hapa.
Haya.
Kabisa, yani tumeyasikia mno na tumefuatilia mno, tumepiga simu sana sana sana. Mimi na mke wangu tumeamua tupumzike kazi, tuanze hii kilimo cha sungura na mtaji tumepata. Sasa kabla hatujaanza kulipa riba, naomba jamani tuanze, tutapataje hawa watu hapa kesho? Watuonyeshe namna ya kuset cost ya mabanda.
Haya, Tony umesikika na mgeni wangu hapa. Sikiza jibu ni hili hapa. Asante sana Tony kupiga simu.
Asante mgeni.
Haya.
Asante sana ndugu Tony. Kwanza kabisa ninataka tu nikuambie kwamba tayari tunaanza kukuhudumia mara baada ya hichi kipindi. Umeona, nitataka ushike namba yetu kama ambavyo umeisikia ili kusudi uwasiliane na sisi ili uanze immediate. Asante sana Tony.
Tony huyu Tony kimsingi yuko mkononi mwangu, hana shida. Huyu ni mkurugenzi wa TBC wa University Abroad Link.
Ya.
Tunazungumza naye sio kwamba anahitaji kufuga, na sasa amechukua hatua. Sungura amekuwa akiwa ana sita sita, lakini sasa nadhani ameona watu wanapiga bingo hapo.
Asante sana.
Hebu tofautisha kati huyu mmoja, huyu mtu A analifuga kuku, huyu mwingine anafuga sungura.
Yeah.
Tija iko wapi?
Kwanza tofauti kati ya ufugaji wa kuku, na kuwa wazi moja kwa moja.
Naomba uwe wazi kwa sababu unaongea nao hawa ni wale wenyewe wanafuga.
Kwanza kabisa nataka tu niwaonyeshe tofauti kwa sababu na mimi nimeshakuwa mfugaji, naelewa matatizo yote ya ufugaji wa kuku. Ufugaji wa kuku na ufugaji wa sungura ni vitu viwili tofauti kwa mfumo huu ambao tunaufanya. Namba moja, unakwenda kununua vifaranga kwa agent. Ukishavinunua utakushachagua hapo kwenye boksi kama kuna ambacho unakiona dhaifu, ukamwachia akakubadilishia, ukaondoka na maboksi yako ile alfajiri ukaenda nayo nyumbani, imetoka. Hakuna anayefuatilia vifaranga wamekufa, vifaranga wanaboreka, hayupo. Makampuni mengi yanafanya hivyo, yanayotoa vile vifaranga hawafuatilii tena. Kwa hivyo utahangaika na kuku wako, kuku anaumwa, kuku ni ana tatizo, kuku hivi, chakula utatafuta mwenyewe. Kwa hivyo unaenda tena kwa kampuni nyingine inauza chakula ikusupply. Umeona? Kwa hivyo ubora wa chakula ni wewe juu yako wewe mfugaji. Soko utatafuta wewe mwenyewe, hakuna anayefuatilia. Sasa tofauti yake na ufugaji wa kuku ni hiyo kwamba sisi tunakupatia sungura wazazi and then tunawafuatilia maisha yao mahali wanapoishi. Ndio maana tuna inspectors na tuna madaktari ambao wanatoa hizi huduma za ugani, yani extension services. Na mwishoni, kwa sababu tunafuatilia, tunajua sungura kwa kilala wamekwisha kukomaa tayari kwa uvunaji. Kwa hivyo tunakuja, wala huhitaji kutuambia, sisi tunajua tayari. Kwa nini? Kwa sababu tunayo database ambayo kila sungura anapozaa lazima ututaarifu, na ukitutaarifu tunaandika ile record kwenye faili lako. Kwa hivyo wanapokomaa sisi tayari tunajua. Na kumbuka, huwa tunapita wale inspectors na madokta wanapita kwa mfugaji, wanakwenda kukagua kujua maendeleo ya ile mifugo yetu inaendeleaje. Umeona? Na katika kipengele mojawapo cha mkataba kinakuzuia wewe usiuze kwa mtu mwingine awaye yoyote isipokuwa sisi tulioingia na wewe mkataba. Kwa maana yake ni lazima tuje tukawanunue. Umeona? Kwa hivyo utagundua kabisa kwamba wewe una uhakika wa soko 100%. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti. Lakini kwa mfugaji wa kuku hana soko la kuku kama anafuga kuku wa nyama.
Kuku moja shilingi ngapi na sungura moja shilingi ngapi?
Kuku mmoja
Huyu mkulima sasa anaenda kumuuza.
Akienda kumuuza kuku ni kati ya shilingi 4,500, madalali wanakuja wananunua 4,500 mpaka 4,000 wananunuaga kuku broiler. Umeona?
Ni vigumu sana dalali kuja kununua kuku shilingi 5,000 kwenye banda, akulipe shilingi 5,000 cash dalali. Sana sana anakuibia kuku wako. Umeona? Lakini sisi nadhani umeona kuna mizani hapo. Sungura anawekwa kwenye mizani anapimwa. Umeona? Akishapimwa zinarekodiwa, inaandikwa kwenye delivery, unamalizika, unatengenezewa invoice yako, unalipwa fedha zako.
Haya. Unalipwa na fedha Magufuli inapatikana hapo? Maana ukishafanya biashara hapa maana yake kodi ilipo.
Oh, yani hivyo vitu hivi tunavizingatia.
Ndio.
Yeah. Tunavizingatia kwa sababu gani? Sisi ni tunaisaidia serikali yetu kukokotoa kodi.
Haya, tumefika tamati kwa siku ya leo. Neno la mwisho kwa watazamaji tafadhali.
Neno langu la mwisho tu ni kuwahamasisha wajiunge katika mradi huu wa sungura kwa sababu unalipa. Na pia kwa wale wa kanda ya kaskazini tukutane pale Mana Hoteli kwa Arusha tarehe 12 saa 3 asubuhi tutakuwa na kongamano tarehe 12 pale Mana Hoteli Sakina. Na kwa wale wa Kilimanjaro tukutane tarehe 19 pale YMCA saa 3 kamili asubuhi. Uandikishaji umeanza, wasiliana na sisi kwa namba ulizozipata.
Haya, mpenzi mtazamaji, tumefika tamati kwa siku ya leo. Ni matumaini kwamba umepata elimu ya kutosha. Wewe ndio unatakiwa kuchukua hatua hivi sasa. Simu bado ziko nyingi, lakini muda hauturuhusu kuendelea. Tukuruhusu ufuatilie vipindi vinavyofuata. Kinachofuata sasa hapa Channel 10 ni Taifa Habari. Natakia siku njema na Jumatatu iliyo njema.